Kwa majina naitwa Ali Kalage Abdalla Bwana. Na swali moja. Unajua kuna wengine wana kazi, wanategemea kazi hii. Sasa tutafanyaje? Wengine wana vikoba, unaona bwana, ana vikoba alafu akaangalia maisha hayaendi. Je, tutafanyaje jamani kwenye maisha haya? Hao ambao sio wanasema wanauza, sawa, na wao wana watu wao wanawalipa, sawa. Je, tutafanyaje kwenye swala hili?
Nafsi naidua. Ah, nake umezaliwa ujue. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mama Samia we. Samani jamani, japo nitaonekana kwenye TV ndugu zangu wataniona. Mi jamani ni miongoni katika wanawake niliokuwemo katika hiyo kazi jamani. Mimi na familia na watoto wanne. Babake alishanitelekeza muda. Nilikuwa natafuta riziki kupitia watoto wangu, nilipie kodi, niangalie na familia yangu nakula nini. Sina mama, sina baba, sina mjomba, sina kila kitu unavyoniona hapa. Sasa hivi kazi imestopishwa. Jamani, naombeni Sekimea, naombeni kama ni mtaji mimi nisaidie binafsi yangu. Nifanye biashara yote inayowezekana, nilishe familia yangu, nilipe kodi. Sasa hivi kodi itanipungukia, nitaenda kutafuta. Sijasoma, sina elimu aina yoyote hapa nilipo. Sina elimu aina yoyote, hata ukiniambia niandike nini hapo mimi sijui. Hii elimu kunikosa ndio maana nimeingia kwenye mambo haya. Siwezi kwenda kuomba kazi sasa sehemu yoyote bila elimu kazi upati. Naombeni mnisaidie mimi mtaji, nianzishe biashara, mnitafutie frame, mniweke na familia yangu, nipate maisha ya kulipa kodi, watoto wangu waende shule, watoto wangu wapate kula, ili kama watoto kuja kunisaidia kwa baadaye, mimi sijui ni majali ya Mwenyezi Mungu kulingana na uhai wangu. Jamani, naombeni mnisaidie kwa hilo.
Mimi naitwa Msamwita Chonjo, natokea mkoa Mara. Nashukuru sana kwa hili jambo, serikali imeipongeza kwa kweli, iko vizuri. Yaani nyendo hizo tunahitaji za mzee Magufuli. Sasa wakimbizi wa nini ya madanguro hawa. Kuna watoto wetu wadogo, kuna nini, kuna watoto wa kike wakijifunza masuala kama hayo, si hatupendi. Ni jambo la muhimu sana, serikali imeipongeza kwa kweli.
Yohana Abeli Gungulu ni mkazi wa Manzese. Kwa tukio ambalo limetokea hapo au lilikuwepo muda mrefu na leo limetokea kusitishwa, mimi naona ni jambo moja la muhimu sana na jambo ambalo zuri, kutokana kwamba wengi hata vijana asilimia kwamba umri wa kwetu sisi waliharibika. Watu walikuwa hataki kuoa, wanajua kabisa wangija hapa 2000 3000 anajistiri mambo yake, anaenda nyumbani. Kwa hata ungija kumwambia masuala ya kuoa inakuwa ni changamoto kwake. Kwa hiyo ni hicho. Ila tunamshukuru Mama Samia kidogo kaamua kufanya jambo kama hilo. Kwa hiyo tunampongeza sana kama sisi wananchi, kutokana hata jamii yetu ya mtaani watoto nini wanaharibika. Kwa hiyo watoto wanaangalia picha ambayo wazazi wanayoishi inakuwa ni kitu ambacho kinakuwa kibaya sana. Mtoto anakuwa hana heshima, mtoto anakuwa hana nini, analelewa katika maadili ambayo tofauti na vile ambavyo watoto kama zamani walivyokuwa wanaishi nani watoto.
Na mimi nilikuwa napenda pendekezo moja katika serikali hii ya Mama Samia, kwa maana kwamba hawa wadada basi, kwa sababu kutokana na mazingira yao ya madangulo kama hivi anakuwa anavunjwa, basi watengee sehemu moja ambayo iko nje ya mji kidogo, hata utalii wanapokuja kuja kuangalia wanyama nao waje kuangalia mazingira kama hayo, kwamba Dar es Salaam kuna sehemu wametengwa kwa ajili ya watoto. Inakuwa kidogo inapendeza sana, kwa sababu ukitenga ile sehemu kuingilia pale, unakuwa unakatia risiti, unakata kibali kwa ajili ya kulipia serikali yako, na hii inakuwa inapendeza zaidi kulikoni kuwachukulia mazingira namna gani. Usiwatupe sana, waweke sehemu, wao wanaweka ile sehemu inajulikana kwamba kuna sehemu Dar es Salaam ukifika kuna kambi yao. So.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.